Usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Naitwa Pastor Be-DAE Jr. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Mchungaji Kijana Bedae kwenye Facebook, lakini kwenye YouTube channel natumia jina la Pastor Be-DAE Jr. Katika channel hii utajifunza mengi kuhusiana na ufalme wa Mungu, na hasa tunajikita kwenye mafundisho ya neno la Mungu ili kuondoa utata mwingi uhusianao na jamii na nyakati na majira tunayoishi kwa sasa. Usiache kunifuatilia, lakini pia usiache kushare, kulike na kucomment. Namba zangu za simu ni 0714 19 33 04. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema.
Karibu tena. Leo tunazungumzia mada ya kigezo mojawapo kati ya vigezo vingi cha kumtambua nabii wa kweli. Lakini pia ukimtambua nabii wa kweli itakusaidia kumtambua nabii wa uongo hapo hapo. Unajua tumekaa kwenye zama ambazo watu wana shauku na hari kubwa ya kumtafuta Mungu. Kiu imekuwa ni kubwa sana. Lakini pia tumekaa kwenye zama ambazo watu wanatamani kupata majibu ya maisha yao. Lakini sasa kipi ambacho kinawafanya watu washindwe kuelewa au kufahamu? Ni kwa sababu tumekosa watu wanaofundisha misingi ya neno la Mungu. Watu ambao wanawekeza misingi na watu ambao wanawekezewa misingi na kuishi hiyo misingi ili wasaidie kuwa na uimara kwenye nyakati hizi, kwa sababu huu ni wakati ambao Mungu ana shauku kubwa ya kufanya vitu vikubwa sana kupitia watu wake. Lakini huu ndio wakati pia shetani anajua na muda mchache, kwa naye anafanya bidii kubwa sana kwa sababu anajua muda umeisha. Sasa ni nani ambaye anasimama katika nafasi ya Mungu kuzungumza? Na ndio maana niko hapa. Namshukuru Mungu kwa kuwa liko wimbi kubwa sana la watumishi wa Mungu ambao kila kukicha wanainuka na wakizihubiri habari njema na wakifanya kazi ya Mungu kwa uchu na hari kubwa. Lakini pia, na hii pia ni zamu yangu kukufundisha mambo ya msingi sana yanayohusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki natamani uwe urelax, tulia, alafu fuatilia mafundisho ya neno la Mungu. Na hasa tuguse kwenye huduma hii ya kinabii. Huduma ya kinabii ndiyo huduma kongwe zaidi, tuseme ndio huduma kubwa zaidi. Na siku za leo watu wanainyoshea vidole, wanaipiga vita, wanaisema vibaya. Niseme tu huduma ya kinabii yenyewe haina shida. Lakini shida ni adui ambaye ameamua kuvaa sura ya unabii na kuwaingizia watu au kuwainua watu ambao wanasimama kama manabii ili kupotosha kweli. Lakini unabii hauna shida. Huduma ya kinabii imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Na unabii kwa asili ni Mungu anayesema. Kwa Mungu ndiye aliyekuwa anasema toka zamani. Ukiangalia kwa mfano kwenye kitabu cha Ibrania sura ya kwanza, pale utakuta kabisa Mungu anazungumzia swala la manabii kwamba hapo zamani Mungu alisema nasi kupitia manabii. Ibrania sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza, nitakusomea hapa kwa haraka. Ibrania 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Umeona? Kwa Ibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza anafungua kitabu chake kwa kuelezea kwamba Mungu wetu alizungumza zamani kupitia manabii. Kwa ni Mungu anayezungumza. Kwa unabii ni ofisi ambayo Mungu anazungumza, ni Mungu anasema. Anasema kwa ajili ya kuwaelekeza watu katika njia iwapasayo. Anasema kwa ajili ya kuwaondoa watu katika shida na tabu. Kwa kipindi kirefu, kwa mfano, ukiangalia Mungu anapomuinua Musa kuwa msemaji kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa Musa amesimama kama sehemu ya kuokoa Israeli, lakini pia msemaji kwa taifa la Israeli. Kwa unagundua kwamba hata manabii kama Samueli na manabii wengine wakina Isaya, wakina Yeremia, wakina Hosea, au manabii wote ambao Mungu aliwainua, ni Mungu alikuwa anataka kusema na wanadamu au watu wake. Kwa alikuwa anamuinua mtu ambaye anamtumia kwa ajili ya kusema, lakini pia anamtumia kwa ajili ya ishara na maajabu na miujiza kwa ajili ya taifa lake au kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo unabii, tunapozungumzia unabii tusikurupuke wala tusiujie kwa bashasha au tusije kwa mtazamo hasi sana. Itakuwa inatuharibia sifa zetu za kama watoto wa Mungu. Na nitoe tu angalizo kwa watoto wote wa Mungu ambao wako ulimwenguni. Nitoe wito, tuachane na kuwa na mawazo potofu na mtazamo duni, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tunapaswa kuwa na mtazamo wa juu sana, na tunapaswa kuwa na IQ kubwa. Tuongeze upeo wetu wa kutazama na kufikiri mambo. Tusidumae na kuanza kunyoshiana vidole wakati mambo ya msingi ambayo yametuleta kuyafanya hatuyafanye. Hatujaletwa kupambanua au kupambana na manabii wa uongo au kupambana na au kunyoshea au kuorodhesha au kusema huyu nabii wa uongo. Kuna kazi ambayo imekuleta duniani wewe kama wewe unatakiwa uitekeleze. Mimi binafsi nipo kwa ajili ya kuweka misingi, kufundisha misingi, kufundisha kweli, kuelezea kweli, kufafanua maandiko ili kwamba watu wa Mungu katika mwili wa Kristo waimarishwe, kwa sababu Mungu ametoa huduma. Na kumbuka kwenye angalizo, Paulo hakuzungumza huduma nne akaiacha unabii. Kumbuka anaanza na huduma ya kinabii au manabii. Huduma ya unabii ni huduma kongwe zaidi. Kwa hiyo sasa hakuondoa huduma moja, lakini huduma ya unabii ipo kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo. Mimi kama mtumishi wa Mungu katika nafasi ya kufundisha, nafundisha kwa uaminifu, kwa sababu ili mwili wa Kristo duniani na mwili wa Kristo hapo ambapo upo kama kiungo, na wewe upate kuimarishwa na kujengwa. Kwa sasa Mungu alizungumza toka zamani kupitia manabii. Kwa unapozungumzia, niposema huduma ya kinabii ni huduma kongwe zaidi, nimezungumza kwa dhana hiyo kulingana na kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza ambayo inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa anapozungumzia alisema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, neno njia nyingi manake aliweza kutumia ishara, maajabu na miujiza, lakini pia alitumia njia nyingi kwamba hata manabii wenyewe walibeba uhusika wakati mwingine ambao uliwaletea, walipitia mateso fulani, walipitia udhaifu fulani, lakini wengine walipitia kwenye uhodari fulani, njia nyingi. Tofauti ya nabii Elia na Elisha au na Isaya na Yeremia, utakuta namna ambayo Mungu amewatumia ni kwa namna nyingi na kwa njia nyingi na katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo huduma ya kinabii ni huduma moja kubwa na huduma ambayo tunapaswa pia tunapoizungumzia tuizungumzie katika mtazamo mpana, lakini wa uelewa wa kiufahamu, hasa tukijikita kwenye neno la Mungu. Lakini pia nitoe angalizo kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu pia watumishi wa Mungu nyakati hizi wanasimama na kupiga tu vita manabii, kupiga vita mitume, kana kwamba hizi huduma zimeondoshwa kwenye Biblia. Angalizo ni kwamba Yesu alisema mpaka halitaondoka hata yodi moja kwenye neno la Mungu, yaani hata koma au nukta ambayo ipo kwenye neno la Mungu haitaondoka hata yote yatimie. Kwa maneno mengine, kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba mtu yote asiondoe wala kupunguza wala asiongeze kwenye maneno ya kitabu cha unabii huu. Kwa maneno hayo ni kwamba tusije tukafikiri kwamba kuwanyoshea manabii mitume tunaifanya huduma ya kinabii na huduma ya kitume imefutwa kwenye Biblia. Huo utakuwa pia ni ufinyu wa mtazamo kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu jamani, umejitosheleza, unajielewa, unajitambua, na watoto wa ufalme wanapaswa kuwa na ufahamu, wanatakiwa kuwa na upeo mkubwa wa kumjua Mungu. Hatutakiwi kukurupuka tu, huyu nabii hapana, huyo sio nabii wa Mungu, msiende kwa manabii.
Mimi mwenyewe sio nabii hapa, lakini mimi siwezi kasimama kuambia washirika au waumini wangu kwamba msiende kwa manabii, wanawapotosha. Wanawapotosha kivipi? Wafundishe watu misingi ya kimungu, kwa wao wenyewe wataelewa kwamba hiki sicho, hiki ndicho ambacho Mungu anataka hasa kwa watoto wake. Hatupaswi ukae kanisani uanze kuwatishia watu usiende, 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 alafu ili iweje? Watu wanaishi ulimwenguni, watu wanaishi hapa hapa ulimwenguni. Ukimwambia usiende huko, kuna manabii wa uongo, huko ni huko usiende, au ni mitume wa uongo. Mtu amepona, hajapona, hiyo sio Mungu amemponya, au ni mashetani. Sasa ndipo ambapo tunakuja kwenye mkanganyiko. Nasema sasa kwamba hata kizazi hiki hakitofautiana na kipindi cha Yesu. Kwa sababu kipindi cha Yesu pia walikuwepo watu ambao walikuwa ni viongozi wa dini, waliwazuia watu wasimfuate Yesu. Kwa hiyo si ajabu na wewe ukawa miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na wazee wa watu na watu ambao wana misimamo fulani ya kutetea waumini wasiondoke. Wewe fanya kazi ya Mungu, Mungu atawaleta. Kumbuka kanisa la kwanza halikuongeza idadi ya watu nje na kufanya injili, nje na ishara na tabia za waumini. Kwa tabia ya kanisa au tabia yako mchungaji au kiongozi wa dini ndio itakaopelekea watu waseme huyu mtu ana Mungu. Ishara na maajabu na miujiza inayofanyika ndio itakaowafanya watu hapa kuna Mungu. Sasa umepoa, ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini pia unafanya tu kuwanyoshea wengine, huyo sio nabii wa Mungu. Wafundishe watu wamjue Mungu vizuri. Sasa hiyo nimemaliza kukuelezea kwamba unabii ni kitu, ni huduma ya kimungu na iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe, na ndio huduma kongwe tuseme ambayo ilianza toka zamani kabla ya kanisa. Kabla ya kanisa ninapozungumzia ambalo ni mwili wa Kristo, kabla Yesu, kazi ya Roho Mtakatifu kulizaa kanisa ili ambalo kwa sasa tunatembea katika zama hizi. Kabla ya hapo Mungu kwa zamani alizungumza na manabii, na huduma hiyo bado Paulo anaitaja. Na kipindi cha mitume na manabii na kanisa la kwanza bado tumeona manabii kuna manabii ambao walikuwa wanafanya kazi na huduma ya kinabii bado ingaliko. Sasa hebu tuje tuangalie kigezo kimoja ambacho kinaweza kutusaidia kutambua kwamba huyu ni nabii wa Mungu au si nabii wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yananiambia hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai di kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahii pamoja na kweli, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, Nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Sasa cha msingi hapa ni kujua kwamba upendo ni moja ya vigezo vikubwa sana vya kupembua huduma ya mtu. Kwa sababu sasa hivi tunafahamu upendo, mtu mwenye upendo hajivuni. Lakini unakuta kwamba una mtumishi wa Mungu yeye amejaa majivuno, yani huduma yake anafanya kwa majivuno. Sasa unapoona kuna majivuno unaanza kugundua huyu upendo umepungua. Sio kwamba hana, sio nabii, sio kwamba hana unabii. Paulo anatambua uwepo wa unabii, lakini anasema mtu akikosa upendo hata unabii huo unakuwa batili. Yani unakosa vigezo, viwango. Unajua Mungu wetu, Mungu ni pendo. Yohana anasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo sasa kama Mungu ni pendo, mtu ambaye anatoa huduma ya kimungu asipokuwa na upendo, Paulo anasema hivi, si kitu. Ujapokuwa na imani, ujapokuwa na chochote, ujapokuwa na sifa yoyote ile ya utumishi uliotukuka duniani, lakini kama ndani yako hakuna upendo, umepunguka kwenye vigezo vya kiungu. Yaani manake wewe huna mbegu ya Mungu ndani yako, kwa sababu wana wa Mungu wamezaliwa kwa pendo. Na ndio maana mtu yote wa Mungu hahitaji kuwa na upendo kana kwamba ni kitu anakipokea. Ukizaliwa na Mungu, umezaliwa katika pendo. Yohana anasema ambaye hapendi hakumjua Mungu wala kuzaliwa na Mungu wala hatokani na Mungu. Kwa mtu ambaye, kwa nini Mungu anamkataa? Siku ya mwisho Biblia inasema hivi, mtu atasema, Baba Mungu, nilitoa unabii kwa jina lako, nilitoa pepo kwa jina lako. Yesu akasema sikujui wewe. Kwa nini hamjui? Ni kwa sababu huyo mtu huduma yake ndani yake haikubebwa na kigezo cha upendo. Kwa sababu nje na upendo tabia zingine zote zitaibuka. Kiburi kitaanza. Kwa sababu upendo hautakabali, haujivuni. Majivuno yakianza, manake kiburi kimechipuka ndani. Na kiburi kikichipuka, Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mtu ambaye amepoteza neema ya kimungu, sio kwamba nguvu za Mungu zitaondoka, kwa sababu Mungu anataka wahudumie watu wake, lakini ile neema inakuwa imeondoka juu ya huyo mtu. Kwa akikosa neema, majivuno yote na sifa zote na nini, ataendelea tu kufanya kazi, ataendelea tu, lakini mwisho wa siku atasema, mbona nilitoa pepo kwa jina lako? Mbona nilifanya unabii kwa jina lako? Mungu atasema sikujui wewe. Kwa hiyo kigezo kikubwa mojawapo kati ya vigezo vingi, cha kwanza ambacho kwa leo nataka tuzungumzie ni upendo. Watu wa Mungu, ni upendo. Na hata wewe ambaye umesimama upande fulani unanyoshea vidole, je, unamnyoshea huyo mtu kwamba huyu ni nabii wa uongo? Unamnyoshea katika dhana ipi? Je, ndani yako kuna upendo? Kama na wewe umebeba ubinafsi, na wewe umepunguka katika hilo. Mungu atusaidie sana. Kwa watumishi wa Mungu duniani na wote ambao mnanifuatilia, ni waombe sana sana kwamba nyakati hizo nazo ni kweli manabii wa uongo wameenea, na ni kweli tunaweza tukawatambua, lakini kigezo kikubwa cha kwanza ni upendo. Je, huduma wanaoifanya wanaifanya katika upendo? Kristo alifanya vyote katika upendo, kwa kuwa yeye ni pendo. Aliwahurumia watu, sio huruma ya kibinadamu. Alibeba huruma ya kimungu kwa sababu ndani amejaa pendo. Huruma za kibinadamu hazina matunda kimungu. Unaweza kuwa na huruma ya kibinadamu lakini nguvu ya upendo ndani yako haipo. Kwa hiyo tunazungumzia kitu ambacho kinabebwa na Mungu, yani kinatokana na Mungu mwenyewe. Unawapenda watu kutoka ndani. Tunaenda kuhubiri Injili. Ninapozungumzia nimegusa huduma zote, uinjilisti, manabii, walimu, wachungaji, hata wote wako, hata wainjilisti wa uongo wapo. Unabeba, unaenda kuhubiri Injili. Ndani yako mbeba zana gani? Nataka nihubiri Injili, nionekane nahubiri na kwenye nani taasisi yangu au kanisani kwetu wajue tuna mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti.
Nataka nikahubiri Injili. Umebeba ndani kuna upendo. Kwa upendo ni kipimo, kwa sababu ukichukua upendo upande wa kushoto na ukamweka Mungu upande wa kulia na ukaweka uzani wa kupima kati ya upendo na Mungu, utakuta vina balance. Yaani hakuna anayemwangusha mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni upendo. Wana mahesabu, wanaofahamu hesabu wanasema upendo sawa sawa na Mungu na Mungu sawa sawa na upendo, huwezi kuvitenganisha. Biblia inasema Mungu ni pendo na pendo ni Mungu. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anafanya mambo yote ya kimungu asipokuwa na upendo ndani yake amepunguka kwenye vigezo vya kimungu. Je, unawapa watu huduma ili upate kitu? Kwa sababu kama unafanya huduma ili upate kitu kutoka kwao, basi wewe hutoi huduma, unafanya biashara. Exchange. Ninatoa huduma ili nipate kitu, ninakuhudumia wewe ili nipate chochote kutoka kwako. Kwa ukishafanya vile, manake ufanye katika upendo, kwa sababu upendo wa kimungu ni kutoa, sio kutegemea kupokea. Sio tufanye exchange, nikupe hiki ili unipe hiki. Yesu anasema watu wa dunia hufanya hivyo. Usiwape watu ili kitu ukitazamia kwamba nini. Sasa umepanda mbegu afu unafukua unaangalia kama je imeota au bado. Kwa hiyo sasa mambo ya kimungu, watumishi wa Mungu, yamebebwa na upendo. Tufanye kazi ya Mungu kwa upendo. Na niwaombe manabii na mitume wa nyakati za leo. Tunajisahau, unakuta nabii anajisahau na mtume anajisahau. Anaanza mali zinaanza kumchanganya. Yesu alikuja kupimwa kwenye kipimo cha mali. Nisujudie nikupe mali. Yesu anajua kilichomleta duniani. Nabii unayenisikia na mtume unayenisikia, kama unajua kilichokuleta duniani, shetani atakujaribu kwa mengi. Atakuletea mali na utajiri, vitu vya dunia hii, aone kwamba je, utavifuata au utabeba msimamo wa kile kilichokuleta. Yesu akakataa. Anatambua, amejaa neno, anatambua kwamba yupi wa kusujudiwa. Kwa hiyo, kwa unyenyekevu mkubwa niwaombe, wewe kama ni nabii wa uongo, kubali kutubu, uache, kwa sababu najua hii message itakukuta. Lakini kama ni nabii wa kweli, shika, simama katika msingi wa upendo. Muombe Mungu Roho Mtakatifu lile pendo lifanye kazi, ufanye kazi kwa kuzingatia upendo. Roho Mtakatifu aachilie upendo ndani yako kwenye huduma yako. Hiyo itakusaidia sana na itafanya watu wanaopokea huduma yako, matokeo yao kwao yatakuwa ni ya kudumu, kwa sababu upendo unadumu hata milele. Unaweza ukawapa watu huduma, lakini hiyo huduma kama itokana na upendo, hata ulichowapa hakitadumu. Kazi ya Yesu inadumu milele kwa sababu aliifanya katika upendo. Haleluya. Yesu alifanya kwenye upendo na hata milele kazi yake inadumu. Fanya vitu kwenye upendo. Fanya, wahudumia watu kwa upendo, sio kwa kutamani kupata vitu. Vitu, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini kwenye mtazamo mzuri, hivi vitu vyote vinapita. Fedha na dhahabu na vyote na dunia na vyote vinapita. Itakusaidia nini kupoteza thamani ya nafsi yako kwa wakati mfupi huu wa dunia hii na ukapata hasara ya milele yote? Kwa vipimo hivi vya mali na fedha, ndio maana Yesu asema usiwatumikie mabwana wawili, ukamtumikia mali na Mungu. Hakusema utamtumikia shetani na Mungu. Shetani amejificha kwenye kivuli cha mali kwa sababu anajua watu wanaamini utajiri na heshima ndio ubinadamu, ndio kuwepo duniani, ndio kuonekana mtu, lakini wanasahau kusudi hilo waleta. Wewe kama nabii umeletwa duniani, zingatia upendo, fanya kwa upendo. Wewe ni mchungaji, acha kunyoshea watu vidole kwa msiende kule, wafundishe watu watambue kwamba hizo ni huduma na hao ni watumishi wa Mungu. Lakini wale ambao ni watumishi wa uongo, washirika tu, wanafunzi au unaowafundisha, watatambua kwa sababu umeshawafundisha. Anajua tu ni nabii wa uongo. Angalizo la mwisho ni waombe, tusiwe wepesi kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Una watu siku hizi mtu anaibuka tu, yule sio mtumishi wa Mungu, anatumia mashetani, yule si. Wewe hujui mtu huyo Mungu amemtoa wapi. Unaweza ukaibuka kusema kumbe umekosea, Na hayo maneno Yesu aliwahi kuambiwa na akawaambia waliomwambia kwamba hayo maneno mnayoyaongea mtatolea hesabu. Usije ukaja kutolea hesabu kuta maneno uliyoyaongea kinyume na watumishi wa Mungu ni mengi, yakakuondolea sifa na vigezo vya kuingia mbinguni, kwa sababu mbingu haingiwe na vitu vinyonge. Ufalme wa Mungu haujafitinika, watumishi wa Mungu. Hatupaswi kupigana sisi kwa sisi, Wakristo kupigana na Wakristo, kunyoshiana vidole na Wakristo. Wanafunzi wa Yesu walienda wakawakuta wanafunzi wengine, watu wengine wanahubiri, wanaondoa pepo kwa jina la Yesu, wakaanza kuwazuia. Walipoleta ripoti kwa Yesu, Yesu akamwambia ufalme wangu haujafitinika kiasi cha kwamba mtu akitumia jina la Yesu aanze kupigwa. Wala tumia jina la Yesu, Yesu anafanya kazi, lakini ni wakati wa kumsihi Mungu, wa kumuomba Mungu na kuombea hao. Wengine hata tuwaombei, tuna kazi ya kuwanyoshea vidole. Unawaombea kwa uchungu, hauna pendo ndani yako, ndio maana unawasema vibaya. Tuna kazi ya kuwaombea. Yesu aliwapenda watu, hakukaa kuwasema watu vibaya na vikao mnakaa mnaanza kuwajadili, yule sio mtumishi wa Mungu kabisa. Umekaa kumwombea, ukimwombea utaacha kuongea. Kwa tukae kwenye msingi wa upendo na tuwapende watu wote na tuwaombee watu wote. Funga hata uwaombee manabii, waambie Mungu namuombea mtumishi fulani. Mungu atakujulisha mengi, na akikujulisha mengi utakuwa na sababu ya kumsaidia kama amekengeuka sehemu, kwa sababu ni huduma delicate, ni huduma ambayo ni nyeti sana. Muombee mtume, muombee mchungaji wako. Usikae tu vikao vya kumponda. Huo sio umbingu, sio tabia za Mungu, na hizo hazitatusaidia tufike popote. Kwa hiyo angalia sana. Tuangalie andiko moja la msingi la mwisho ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, ambayo Yesu alisema. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Mathayo sura ya 5, kumradhi, Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mtawatambua kwa jihadharini. Hiyo jihadharini haimaanishi kwamba tukae vikao vya kuwasema manabii wa uongo. Jihadharini haimaanishi kwamba tusiende kwenye makanisa. Jihadharini haimaanishi kwamba ukimwona mtumishi ameshika Biblia ndo wale wanapita. Jihadharini ya hapa inatutaka kukaa kwenye msingi wa neno la Mungu. Yaani hicho cha msingi sana. Watu sasa hivi hatufundishani kuhusu misingi ya neno la Mungu, tunafundishana kuhusu mafanikio, utajiri, kutoka kimaisha. Tukae kwenye misingi ya neno la Mungu. Hiyo ndio tahadhari ambayo Mungu anatutaka tukae nayo. Kwa hiyo Mungu anatutaka hiyo jihadharini, manake tujifunze neno la Mungu kwa kina na tulitendee kazi. Yesu anasema atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, akaweka msingi wake kwenye mwamba chini. Tufani na dhoruba vilivyokuja havikumyumbisha. Jihadharini manake tukae kwenye msingi wa neno la Mungu. Hapo tutafaulu sana, badala ya kuchati kwenye mitandao ya kijamii, huyu sio nabii wa kweli, huyu sio nabii wa kweli, nabii fulani sio nabii wa kweli. Hapo unapoteza muda. Jihadharini ni kumuomba Mungu, ni kukesha, kudumu, kuishi maisha matakatifu, kujitenga na mambo ya dunia na kumpendeza Mungu siku zote. Hiyo ndio tahadhari, kwa sababu la sivyo, nje na hapo, ukimsema vibaya unaingia kwenye kundi hilo hilo. Ukiwanyoshea vidole kwa nia mbaya unaingia kwenye kundi hilo hilo. Lakini ukiwaombea watu, ukawahitaji watu wamjue Mungu, wamfuate Mungu kwa upendo, wewe utakuwa miongoni mwa fungu la watu wema.
Watu ambao matendo mema yanachipuka ndani yao, watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu ndani. Unaweza kuwa una Roho Mtakatifu ndani lakini ukampinga kwa sababu ya maneno yako. Unapingana na Roho Mtakatifu kwa sababu wanaompinga Roho Mtakatifu wanaongea kinyume na kweli ambayo Mungu anataka waizungumze. Na uwezo kuzungumza kweli kama huna neno la Mungu, hutafakari neno, husomi maandiko, wewe una chati tu, wewe ni kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni kipi kimetokea. Hutaweza kuwa na uwezo wa kuwajibu watu, na maneno ya kinywa chako hayatajaa neema kuwasaidia watu wengine. Badala kukaa vikao na kuwasema watumishi wa Mungu, tufanye kilichotuleta duniani. Hicho ukitambua itakusaidia. Ukitambua utakuwa mtu mwema. Ukitambua utafika mbali. Hata mimi sitakaa nikae kikao na kumjadili mtumishi wa Mungu au mtu yoyote. Sina huo muda, nina kazi ya kutimiza iliyonileta. Na hili ndio iliyonileta, kukuambia ukweli na ukae kwenye msingi wa neno la Mungu. Mungu akubariki. Najua umebarikiwa sana na kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu. Usiache kushare, kulike, kucomment. Kwa hili najua Mungu ataachilia baraka na neema kubwa ndani yako. Ni wakati mzuri wa kukaa kwenye mafundisho na msingi wa neno la Mungu. Naitwa Pastor Be-DAE Jr. Hapo usiache kushare na kulike na kucomment. Mungu akubariki sana. Asante. Kwa wakati mwingine.
Usele jogo mwana fyale. Olinunu fijo. We olinu.